Ombi langu kwako kwa niaba ya wananchi hawa 900,000, bado tunahitaji uiunge mkono serikali, na tamaa yangu walau uamue sasa useme bwana, na tajenga hospitali moja hapa au nitajenga shule, na ikimpendeza Mungu, kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, nitasema basi itwe Pastor Ezekiel. Inawezekana kwa sababu nimepewa hiyo dhamana. La pili, unayo shule nzuri inafanya vizuri sana kitaifa na kimataifa, nafuatilia sana. Ombi langu ili tuimarishe mahusiano kati ya Mbeya na Kilifi, basi ikikupendeza unaweza ukasema neno.
Na Mungu atatuwezesha by Tuesday next week tuwe tumeingia, tupewe ruhusa tuende tuwatembelee wenzetu wa dada hao, watoto wetu wa kike. Kile ambacho Mungu atakuwa ametuwezesha tukaweze kufanya huko kwa ajili ya kueneza maendeleo ya hizo vyuo, na sana sana idara ya afya ambao ni muhimu sana.
Igale, Roho wa Mungu alishuka miaka hiyo, ndio maana mara nyingi imekuwa ni kitovu cha historia ya waimbaji pamoja na watumishi mbalimbali kuinuka. Kwa hiyo kuna neema ya Mungu ilishuka ya kipekee ndani ya mkoa wa Mbeya, hasa Igale, maana ndio Pentekoste ulipoanzia.
Tanzania itafanya uchaguzi wa amani na itamaliza kwa amani, na siku kama keshoe baada ya uchaguzi tutakuwa tumesahau uchaguzi. Ujumbe wangu kwa Tanzania ni kwamba ninawaomba kama ndugu zangu na sehemu yangu, Tanzania ni nguzo wa amani kwa Afrika. Ni sehemu ambao watu wengi wakikosa amani huwa wanakimbilia Tanzania. Naombea Tanzania ibakie kuwa na amani. Inaweza kuwa ni, kwa kizungu wanasema the beacon of peace. Na Watanzania tukumbuke hiyo ama hilo jambo kwamba wengi wanatarajia sisi wenyewe tuwaonyeshe mfano wa amani. Na ombi langu ni kwamba baada ya mkutano Tanzania itakuwa na amani kuliko siku zote.